Mungu ni nani? Tunatambua ya kwamba ipo miungu mingi yenye kuabudiwa hapa duniani na kila miungu ina majina kama ilivyokuwa pia enzi za mababu zetu, yaani wale tunaowasoma katika Biblia. Walikuwepo Maashera, walikuwepo Maashtoreti, walikuwepo Baali na miungu mingine mingi. Miungu hiyo waliipa majina kama walivyoona vema wao wenyewe wanadamu. Lakini kwa habari ya Mungu ambaye ndiye muumba, aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, yaani Mungu aliye mkuu kuliko miungu yote, Mungu wa baba zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, wengi wamekuwa na tafsiri nyingi juu ya swali hili lisemalo Mungu ni nani. Na tafsiri hizi zimekuwa ni tofauti tofauti kwa kuwa hakuna taswira au picha ya umbo la Mungu inayoonyesha jinsi alivyo. Hivyo kila mtu amemwelezea Mungu kulingana na sifa zake anazozifahamu ya kuwa katika hizo zinamtambulisha Mungu. Lakini wengine kwa upotovu wamemfananisha Mungu na vitu au wanadamu, kama na wana wa Israeli walivyomfananisha na ndama wa dhahabu walipokuwa jangwani, hapo walipokuwa hawajamjua Mungu bado. Tena wamemfananisha na jua, wengine wamefananisha na sanamu ya kuchonga, wengine wamefananisha na sanamu za udongo, wengine wamemfananisha na mwanadamu fulani. Kwa hiyo kama wengine walivyoipa majina miungu yao, na Mungu pia aliyeumba mbingu na nchi ana jina. Mungu amejitambulisha mara kadhaa akisema mimi ni Yehova. Hilo ndilo jina lake. Jina hili Yehova halina maana maalum, bali lina tafsiri nyingi kulingana na vifungu mbalimbali vya Biblia ambavyo ninataka tuviangalie. Tuanze na Kutoka 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema, basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahim na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Tukiangalia pia na Zaburi 68 mstari wa 20 anasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Hapo tu utaona Yehova ni Mungu anayeokoa, anakomboa, mwenye urithi, maana anawaambia wana wa Israeli hivyo. Pia ahukumuye ni Mungu atwaye mizigo, kwa maana hapendi watu wake walemewe na mizigo. Tukivitazama hivyo vifungu nilivyovisoma. Tuendelee kutazama Zaburi 83:18. Yaani hapa nataka uangalie sifa za Mungu kulingana na lile jina ambazo watu wanazielezea. Zaburi 83 mstari wa 18 anasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Hapo utaona Yehova ni Mungu aliye juu juu ya vyote. Isaya 12 mstari wa 2 anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Habakuki 3:19 naye anasema, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Na Yeremia 16:21 anasema, basi tazama, nitawajulisha mara moja hii, nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa jina langu ni Yehova. Umeona? Haya yote matatu tuliyoyasoma Yanaonyesha kuwa Mungu ni wokovu wetu, tena Mungu ni nguvu zetu, Mungu ni wimbo wetu. Mungu anayejidhihirisha anapenda ajulikane kwa watu wake. Isaya 49 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hapo utaona Yehova ni Mungu asiyesahau watu wake. Zote hizo ni sifa. Waamuzi 6:21 inasema, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Yehova Shalom. Yehova Shalom maana yake Bwana ni amani. Kwa hiyo Mungu ni amani. Kutoka 17 mstari wa 15 inasema, Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Yehova Nisi maana yake Bwana ni bendera yetu. Mungu ni bendera yetu. Hivyo basi, baada ya kuwa nimevisoma hivyo na tutaendelea kwa kulifahamu jina lake Mungu, ndipo tunaweza kumtambua pia kwa sifa zake kama zinavyoonekana katika maandiko hayo machache tuliyoyasoma. Sifa hizo zinaleta maana mbalimbali za jina la Mungu, yaani Yehova. Na katika hizo Mungu anapenda sana mtu yule anayemuinua na kumtukuza yeye atajapo sifa zake na matendo yake makuu katika sala na maombi, katika nyimbo utembeapo, katika shida, katika raha, katika hali yoyote ile. Hivyo ndivyo hata baba zetu walivyofanya pia. Ndiyo maana maombi yao yalikuwa yakijibiwa kwa haraka mno, kwa sababu walimsifu Mungu na kumuinua, lakini pia walijishusha wao nafsi zao na kujiona si kitu mbele za Mungu, kwa sababu unapomuinua Mungu lazima ukubali wewe kujishusha. Tuangalie Kutoka 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Musa anamuuliza Mungu hapo, naye Mungu akajibu, waambie mimi niko ambaye niko. Tena arudia kusema mimi niko. Ukiendelea kuisoma hiyo tafsiri ya neno hili mimi niko ambaye niko ni mimi ndimi, ndimi niliye, nitakuwa kama nitakavyokuwa. Ndimi maana yake ni mimi. Unadhani kwa nini Musa alimuuliza hivyo Mungu kwamba nitakapoenda kule ulikonituma, wakiniuliza jina lake nani huyo aliyekutuma niwaambieje? Kwa nini Musa aliuliza? Naam, Musa hakukosea kumuuliza hivyo Mungu. Aliuliza kuhusu jina kwa sababu alijua miungu ina majina. Hata huko Misri mungu wa Farao ana jina na miungu mingine pia ina majina. Tumeona baadhi ya majina hapo juu na yapo majina mengi tu. Hivyo Musa alikuwa na wasiwasi kuwa pengine nikienda kule wataniuliza kutaka kujua jina la huyo Mungu aliyekutuma. Wengine wamejiuliza swali hili, Mungu ameumbwa na nani na ametoka wapi? Wamejiuliza hivyo wakitaka kumjua Mungu kiundani. Maandiko yanasema Mungu hachunguziki. Labda niwape tu ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja alisonga sana katika roho, aliuliza swali hili, lakini likawa si jema mbele za Mungu. Mungu hachunguziki. Tujue tu kuwa ni vigumu sisi kujua Mungu aliumbwaje ama alitoka wapi, ila twaweza kuwa na majibu sahihi tukiyatazama maandiko. Tuangalie Waebrania 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba Hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Hapo alikuwa akitoa tafsiri la jina la Melkizedek. Lakini anapoendelea katika mstari wa 3 anaendeleza kwa kusema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na nani? Mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu ndiye Mungu. Ndio maana hata wakati ule Filipo aliuliza, tuonyeshe Baba yatosha. Yesu akasema, mkiniona mimi mmemuona Baba. Hapo zilikuwa zinatajwa sifa za aliyefananishwa na mwana wa Mungu ambaye ndiye Mungu. Hizo ndizo sifa za Mungu, kwa sababu Melkizedeki ni mwanadamu aliyezaliwa, ana baba, ana mama, isipokuwa tafsiri ya jina lake limekuwa ni tafsiri zinazotafsiri Mungu jinsi alivyo. Narudia tena, Melkizedeki ni mwanadamu kama mimi na wewe tuliozaliwa, isipokuwa tafsiri ya jina lake zinatoa tafsiri ya mwana wa Mungu ambaye ndiye Mungu. Yaani hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake, bali anadumu kuitwa Mungu milele. Kama ni hivyo, hatuna miungu wengi walio wa kweli na wakuu ambao inatupasa sisi kuwaabudu, isipokuwa yeye aliye mkuu, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu pekee ambaye jina lake ni Yehova, tuliyekwisha kuzichungulia habari zake. Kwa hiyo naweza kusema Kumbukumbu la Torati 6:4 anasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mungu ni mmoja tu. Lakini wapendwa, wengi huwa tunakuwa confused kwenye kipengele hiki. Tunaposema Mungu, hatuna maana nyingine ya tofauti isipokuwa ile ile ambayo tunaijua. Yaani Mungu ni combination ya nafsi tatu ambazo ni Baba, Mwana na Roho. Au tunapomuita Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ujue tunamuita Baba, tunamuita Mwana, tunamuita na Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa watatu wanafomu kitu kinaitwa Mungu. Kwa wale wataalamu wa hesabu, ninaweza nikakupa hesabu hii nikakwambia, andika Mungu Baba jumlisha Mungu Mwana jumlisha Mungu Roho Mtakatifu, alafu nikasema weka mabano. Nataka unirahisishie hiyo hesabu. Kwa mzuri wa hesabu ambaye kweli anaijua hesabu, atakachokifanya atatoa neno Mungu nje. Akitoa neno Mungu nje, ndani ya mabano itabakia Baba kujumlisha Mwana kujumlisha Roho Mtakatifu. Jibu tayari, ikiwa na maana kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, wote watatu ni Mungu. Kwa sura nyingine ninaweza kusema huwezi ukamtofautisha mwana wa Mungu na Mungu, wala huwezi ukamtofautisha Roho wa Mungu na Mungu, kwa sababu hawa wote ni Mungu. Ngoja nikupe mfano. Tuchukulie mfano baba ukoo wake unaitwa Bukuku. Huyu baba akifanikiwa kupata mtoto wa kwanza, labda tukamwita jina lake John, ataitwa John Bukuku. Akipata wa pili, labda tukamwita jina lake Tamari, ataitwa Tamari Bukuku. Kwa hiyo hawa wote ni Bukuku.
Ijapokuwa kila mmoja ana jina lake na kila mmoja yupo kwenye nafasi yake. Huyu baba ataitwa baba na yule mtoto, na yule mtoto ataitwa kaka na yule mtoto wa mwisho. So hawa wako katika ngazi fulani, lakini wote ni akina Bukuku. Nikimwita yule mtoto wa kiume Bukuku ataitika. Nikimwita mtoto yule wa mwisho Bukuku ataitika. Nikimwita baba Bukuku ataitika. Kwa hiyo huwezi ukamtenganisha yule mtoto na Bukuku, wote wataendelea kuwa Bukuku. Ndivyo ilivyo. Narudia tena kusema, tunaposema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maandiko yameweka wazi kabisa. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, sura ya kwanza anazungumzia habari za Yesu ambaye ndiye mwana wa Mungu. Mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakukufanyika chochote kilichofanyika. Huyu ndiye nani? Yesu Kristo. Anaendelea kusema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa hapo unaweza kuona pasipo Kristo hakukufanyika chochote kilichoumbwa kile. Kwa nini tunaposema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wanadamu wanataka kumtenga kusema siye Mungu, wakati maandiko yanatukubalia kwamba bila yeye huyo mwana wa Mungu anayezungumziwa hapa hakikufanyika kitu chochote? Bado watu mnataka kumtenga kutoka kwa Mungu kwamba siye Mungu. Hebu tuangalie na waraka kwa Wakolosai, tuone Mtume Paulo anasemaje kuhusu huyu Yesu. Wakolosai 1 mstari wa 13 mpaka 15 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hapo anamzungumzia Yesu, sio mwingine, Yesu aliyekuja kutukomboa. Leo nataka niwathibitishie neno moja, lakini kabla ya hapo ngoja tuangalie na Roho. Yohana 4, Yohana hiyo hiyo mtakatifu 4 sura ya 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni nani? Ni roho.